Let me take this opportunity to express my heartfelt gratitude to the good leaders of Kenya and the good people of Kenya for giving us this great opportunity. And so let me just take some few minutes and read this memorandum to international stakeholders, East African community, diplomatic missions, and human rights organizations from Banyamulenge community in Kenya, April 20, 2026. Subject: urgent alert, systematic violence and humanitarian crisis facing the Banyamulenge community in Eastern DRC. 1. Executive summary. This memorandum serves as a formal alert regarding the deteriorating security and human rights situation targeting the Tutsi Banyamulenge community in the Eastern Democratic Republic of Congo. Current indicators reveal a systematic campaign characterized by dehumanization, the total destruction of economic livelihoods, and targeted military operations. We urgently request immediate international intervention to prevent further escalation toward a humanitarian catastrophe and ensure the protection of vulnerable civilian population. 2. Historical context, the politicization of identity. The current crisis is fueled by a long-standing manipulation of indigenous versus non-original identities used to marginalize Rwandophone Congolese. South Kivu, Banyamulenge. Despite a documented presence in the high plateaus since the 18th century, the Banyamulenge have faced repeated attempts at political disenfranchisement since the 1970s. North Kivu, Tutsi. Following the 1885 Berlin Conference, significant Tutsi population became Congolese citizens via border demarcation. Labeling these groups as newcomers is a factual inaccuracy used to justify exclusion. Legislative barriers. The 1981 Nationality Law number 81/002 created a legal vacuum that effectively stripped many of their citizenship rights, transforming a domestic population into foreigners on their ancestral lands. 3. Security dynamics and armed proliferation. The security landscape was irrevocably altered post-1994 with the influx of armed elements, FDLR, into the Kivu regions. These groups have exported a lethal ideology that has since been integrated into local security structures. Of grave concern is the reported operational coordination between the Congolese National Army, FARDC, the Wazalendo militias, and foreign armed elements, FNDB and FDLR. 4. Documented humanitarian impact from 2017 to 2026. Data collected since 2017 indicates a deliberate policy of socio-economic destruction. Casualties. More than 1,500 individuals have been killed specifically because of their Banyamulenge identity. Economic decimation. The looting of over 600,000 head of cattle has dismantled the community's primary means of survival and social cohesion. Mass displacement. More than 600 villages have been destroyed, resulting in the clearance of 95% of ancestral Banyamulenge lands in South Kivu. Infrastructure. The destruction of 147 schools and 57 health centers represents a long-term deprivation of fundamental human rights. Refugee crisis.
There are currently 130,000 documented Tutsi refugees in Rwanda, with thousands more in Burundi and Uganda, unable to return due to credible threats of violence. 5, recent escalation and the security vacuum. The formal integration of the Wazalendo as a state aligned actors in April 2022 has significantly escalated the threat to civilians. Regional intervention. Since 2023, the presence of over 10,000 Burundian troops in the high plateaus has coincided with increased civilian blockades rather than de-escalation. Uvira emergency. Following the security vacuum left by the AFC M23 withdrawal on January 15, 2026, 98% of Banyamulenge families fled Uvira due to a lack of neutral protection. Currently, 1,201 persons remain stranded in Kamanyola without basic aid. Aerial operations. Since early 2026, the use of heavy weaponry and drones in Minembwe has led to the destruction of 40 additional villages, signaling a shift toward more lethal warfare methods. 6, recommendations for multilateral action. To uphold the responsibility to protect, we propose the following measures. Diplomatic engagement. Facilitate high-level dialogue with the African Union, AU, to ensure the immediate cessation of hostilities and the withdrawal of non-neutral foreign forces. 2, humanitarian corridors. Establish secure, internationally monitored corridors to lift the current blockade and provide life-saving aid. 3, accountability. Support an AU-led independent commission of inquiry to investigate reports of ethnic cleansing and crimes against humanity. 4, targeted sanctions. Implement sanctions against individuals found to be inciting ethnic hatred or coordinating attacks on civilians. Right of return. Develop a tripartite framework for the safe, voluntary, and dignified repatriation of refugees to their ancestral lands. Conclusion. The narrative of quote-unquote inter-ethnic conflict fails to capture the asymmetric nature of this violence. This is a targeted campaign against a minority community that requires a robust, protection-oriented response. We urge the international community to transition from observation to active prevention. Thank you.
Uwase Uwitonze from the community of Banyamulenge. I come here to urge the stop of the droning of Banyamulenge in Minembwe and to stop killing our minority community. Here is what I'm going to read. From us, the Banyamulenge Women Community, international partners and human rights organization, East African Community, and Diplomatic Mission, we urge systematic ethnic cleansing and humanitarian blockage of the Tutsi Banyamulenge in DRC. This memorandum serves as a formal plea for immediate intervention to halt the escalating ethnic cleansing of the Tutsi Banyamulenge in the eastern DRC. We bring to your attention a state of existential urgent caused by systematic violence, the weaponized of sexual assaults, and a lethal humanitarian blockage enforced by Burundian and DRC forces. The targeted destruction of our community is evidenced by a total collapse of state protection and documented extrajudicial acts. Extrajudicial execution, they include the burning of Major Kaminzobe in December 2021 and Captain Patrick Kabongo in November 2023, both targeted solely because of their ethnicity. Crime against vulnerable group.
The murder of a 101-year-old woman in her home last fortnight and the 2022 mutilation of a 9-year-old child by FARDC elements highlight a campaign devoid of civilian immunity. Ethnocentric detention. Over 500 Banyamulenge civilians, including women and children, are currently held without charges in Kinshasa prison based on their ethnicity. The crisis has worsened significantly since the 2023 deployment of Burundian regular army over 10,000 Burundi troops. Weaponized starvation under the direction of Burundi Presidency Force have implemented a total blockage of access road to Minembwe, obstructing medical supplies and food. Coalition with milities, Burundian forces and the FARDC are reportedly coordinating with the Wazalendo, Mai Mai, and FDLR, remnant of the force responsible for the 1994 Rwanda genocide. Sexual violence. In November 2025, 35 women were abducted near Kundondo and subjected to systematic rape over 3 days, a tactic designed to destabilize the community's social fabrics. Evolution of warfare. The conflict has entered a lethal phase characterized by aerial bombardment. Drone strike in Minembwe and Mikenke have leveled schools, churches, and clinics, killing over 1,500 people in the High Plateau. Mass displacement. Following the security vacuum of January 2025, 98% of Banyamulenge families in Uvira have fled, forcibly displaced, with many now languishing in Kamanyola without basic sanitation or shelter. Data of destruction. This scale of the attempt to erase Banyamulenge community is qualified by the destruction of 600 villages, 136 schools, 41 health centers, 131 churches, 600,000 head of cattle. Recommendation. We urge the United States and the international partners to facilitate the following: deployment of protection units, authorize UN, AU units specifically turned to prevent conflict-related sexual violence, aerial moratorium, impose an immediate ban of armed drone and aerial strikes in civilian population hubs, humanitarian corridors, establish internationally supervised route to break the blockade of the High Plateau, targeted sanction, apply Russia's financial and travel sanction against leaders inciting genocidal rhetoric and pledge lists. Independent Commission of Inquiry, launch a formal investigation into the systematic destruction of infrastructure and mass loss of life. My conclusion, the Banyamulenge people face a calculated campaign of erasure. We appeal to your commitment to human dignity to ensure that these atrocities are met with a decisive global response. We need justice for Banyamulenge. Stop drowning our people in Minembwe. Thank you.
Katika wanusurika wa vita milimani ya Minembwe. Mimi ninataka kutoa ushuhuda kidogo, sababu vita ilifanyika ku présence yangu, vita ilifanyika nikiwepo. Ninataka niseme participation ama uruhare, participation ya government ya Congo katika mauaji, jukumu ya gouvernement ya Congo katika mauaji ni ile nilitaka nizungumze kidogo. Wengi wanaweza kujiuliza eti hawa kweli ni Wakongomani? Mbona wenzi yao wanawashambulia na wanawakataa? Tunawahakikishia kwamba sisi ni Wakongomani raisi, sisi ni Wakongomani ambao tunajaza madroits fondamentaux za nchi ya Kongo, sababu Kongo ilizaliwa ikikuta sisi tumo katika udongo huo. Hatukuomba kuishi Kongo, hatukuomba Kongo ilikuja kuzaliwa mwaka wa 1885, sisi tukuweko Kongo, lakini Na tulikuwa na madroits sawasawa wengine. Kuna wenzetu ambao walikuwa na machefferies ile wanaita bwami wakati huo, lakini Wabelgiji ndio walikuja kuiannuler kwa mwaka 1933. Wakati waliannuler zile machefferies, ni sawa ile wakati walitupea kwa ndugu zetu ambao tuliishi nao wa makabila zingine, wakaanza sasa kusema ninyi hamuna utawala, ninyi hamuna utawala, ninyi hamuna utawala, na ile ikawa chanzo cha kutupiganisha. Tukaishi hadi rébellion muleliste kwa mwaka wa 1964. Hiyo rébellion ilianza, lakini wakati huo kulikuwa government ambayo inashughulika na wakaaji, inapenda wakaaji wote. Wakati tulikimbilia kwa government, government ilituhifadhi na tukaishi sawa Wakongomani wengine. Tukaja, tunapenda tuseme sasa kwa hii vita ya sasa ya 2019,
2019.
Igiswahili changu ndimukimbwire.
Endelea.
2019. Wakati huo mimi nilikuwepo, mimi nilikuwa katika watawala wa sekteri ya Itombwe kwa zone ya Mwenga. Nilivivre maeffets zote na macho yangu na akili yangu na kinywa changu. Askari, wakati vita ilifika mwezi ya 5, tulishambuliwa mara ya kwanza na Red Tabara na Maimai. Hiyo wakati FARDC ilikuwa bado kuingiza mkono wake katika vita hiyo. Wakati tulishambuliwa na Red Tabara na Maimai, tulifanya recours kwa FARDC. Ikaja FARDC ikaja ikacamper kila fasi, tukatia FARDC kwa kila mwingine ambao wanajua eneo la sekteri ya Itombwe. FARDC ilikuwa Kipupu, FARDC ilikuwa Makutano, FARDC ilikuwa Tubangwa, FARDC ilikuwa Lubunga, FARDC ilikuwa Kwiruru, FARDC ilikuwa Mwibakura. FARDC ilizunguka nafasi yote, lakini wakati tulifikisha FARDC hapo, ndio wakati mambo ilichamuka. Majimaji wanakuja wanalala kwa kambi ya FARDC, kisha asubuhi yake wanapora ng'ombe, wanabeba en présence ya FARDC. Mimi mwenyewe nilikuwa katika watu ambao walikwenda kuona macommandants wa FARDC kila wakati. Wakati tulienda kuwaambia ng'ombe zinaenda ndizo hizi à quelques mètres, wanasema hatuna oda, hatuna oda ya kupiga risasi, hatuna oda ya kufuata ng'ombe, hatuna oda ya kufanya vita na wale watu. Kumbe ilikuwa état-major ambayo ilikuwa na ile mbinu ya kutushambulia. État-major ya Kinshasa iliwaambia msisubutu hata siku moja kupiga hatua ya vita bila ordre ya FARDC national. Wakakaza ile sheria. Ndio maana walikuwa wanatuambia heti sisi hatutafanya usaidizi wowote, tunangoja ordre kutoka Kinshasa. Watu wanaporwa, watu wanakufa, watu wananyang'anywa mali zao. Kisha wakatufukuza sisi kwa sekta ya Itombwe, tukaenda kwa centre ya Minembwe. Tulipofika, mauaji yaliendelea, uporaji uliendelea. Ninaweza nikaseme watu ngapi waliuliwa na FARDC. Rutiririza Bibogo anapigwa masasi kijana pale Mikenge en plein air na FARDC wanampiga masasi. Wamama wane na kijana wanapigwa masasi pale mbele ya état-major ya brigade. Wamama wawili wanaenda kuangalia chakula cha watoto, wanapita kwa kambi ya FARDC. FARDC wanawaambia mwende, hakuna shida. Kumbe walitega nani mitego hapo.
Wamama walifika, waliuliwa na walikatwa viungo. Siwezi nika ku presence yangu. Hao wamama mimi niliwazika, hao wamama mimi niliwazika. Kesho yake wanaua mtoto kijana wa 13, wanamkuta mng'ombe, wanakata mkono wake, wanakuja wako wanaonyesha onyesha, ona. Walikuwa wanasema système ya kusema tukusilisa bino. Amjue Lingala, Lingala inasema tutawamaliza, tukusilisa bino, tutawamaliza. Maana yake na wenyewe wanabakia wangali watamalizika. Siku moja niliona maimai wanafika kuchukua ng'ombe za village Rutigita. FARDC ikakimbia kusudi wawapatie njia. Mimi nilikuwepo nikiona, na wakati watoto walitaka kusaidia zile ng'ombe zisiende, Majimaji waliwapiga masasi na FARDC inawapiga kusudi wasiende kurudisha ng'ombe. Siku makutano, siku ng'ombe za Mibunda zinanyang'anywa mingi, karibu ng'ombe 2000, na zangu zilienda katika hizo ng'ombe. Walikuja wakakimbilia, waberger wakakimbilia kwa FARDC. Wakati walikimbilia hapo, FARDC inapiga masasi, inapiga masasi kusudi warudie. FARDC ni mojawapo katika watu ambao walishughulika kwa mauaji na vita ambavyo vilifanyika kwetu. Shida kubwa ambayo tunayo ni kuomba ambao wanaweza kutusaidia, kututetea, ili tuweze kupata haki na vifo na ile kifo iweze kusimama kwa kabila moja. Tuko watu sawa wengine, tunahitaji maisha, tunahitaji usalama, tunahitaji kuishi sawa wengine, na tunahitaji kufuga na kuzaa sawa Kongomani wengine.
Mauaji imekuwa kwa muda gani na mumeumia kiasi gani?
Ni sawa, ilianza kwa 2017 hadi leo, na wenye wanabakia ni Mungu tu ambaye anachunga, lakini watu wangelimalizika.
Kwa mnahitaji amani kwa hii nchi ndio muweze kurudi nyumbani. Mnahitaji amani iwe ndio muweze kurudi nyumbani.
Ndiyo amani ikiwa utaona tunazunguka hapa tena Kenya, amani ikiwa tutarudi, na mwenye atabaki itakuwa kwa hiari yake.
Kwa leo ni nini mnafanya? Ni kutembea kwa amani, kutoa shida zenu?
Leo tunatembea kwa amani kusudi tutoe shida zetu, na wale wote ambao watatusikia waweze kutusaidia, waweze kutusaidia.
Perezida wa Burundi ni perezida wa Afrika.
Majina yako? Asante.
Perezida wa Burundi.
President wa Burundi Ndayishimiye, wanakataka hadisi kwetu eti fimbo ambayo inapiga jirani yako uitupilie mbali. Hii fimbo ambayo anatupiga na anaichunga kwake, kesho naye itampiga. Tafadhali atuachie amani, arudi abakie huko kwake.
Na yeye ndiye anaongoza.
Asanteni sana. Kwa majina naitwa Nyasafari Joli, mimi ni Munyamulenge wa kutoka DRC, South Kivu, Congo. Mimi ni mtu wa milima huko mahali kunaitwa Minembwe. Mimi ni mmoja wa waathirika wa vita ambazo tunafanyiwa, mauaji ambayo tunafanyiwa kila wakati. Tunanyanyasika sana, tumekuja kukataa na kukemea hiyo mauaji ambayo inafanyiwa. Sisi mahali tulikuwa tunauliwa kila siku, tunauliwa na Mai Mai, tunauliwa na nchi jirani Burundi, tunauliwa na jeshi letu la serikali ya Kongo ambayo inajiita FARDC. Hiyo nchi inakataa kweli kuwa sisi ni Wakongomani kamilifu, na sisi tumejipata Kongo, tumezaliwa Kongo, mababu zetu wamezaliwa huko huko Kongo. Sasa tunauliwa, watoto wanauliwa, wamama wanauliwa, kuna mabomu kubwa sana, kuna drone ambazo zinapiga watu, kuna ndege aina ya Sukhoi ambayo inaripua hata manyumba watu wakiwa wamelala. Watu wanauliwa, hata tumekuja kusogeshwa mahali pamoja ambapo ni karibu sana, mahali tumefungiwa, hakuna chumvi, hakuna chakula yoyote ambayo inapatikana. Mauaji ni ya kila aina, ubakaji ni ya kila aina.
Sura yetu imebadilishwa, tumeitwa majina mengi, tunauliwa pasipokuwa na haki yoyote. Mataifa yanatazama tu Wanyamulenge wakiuliwa. Sisi ni binadamu kama wanadamu wengine. Tunataka haki, tunataka amani, tunataka kuishi kama binadamu wengine, tunataka haki yetu. Serikali yetu imetunyima haki. Nchi jirani zimeingia kutuua. Hatuna manyumba tena ya kuishi kwa sababu ndege zimeangusha nyumba zote. Sisi tunalala nje, watu wananyeshewa nje, hakuna mahospitali, hakuna chochote ambacho kinaweza kikalinda mwanadamu. Hata mifugo yetu inaripuliwa mahali ilipo. Tulikuwa tumebaki na ng'ombe kidogo tu ambazo zinaweza kutusaidia watoto angalau wadogo wapate maziwa. Lakini kwa saa hii tunaongea sasa, hakuna hata ng'ombe moja ambayo inabaki. Serikali imetuma ndege ambayo ikaripua hata hizo ng'ombe. Watu wanateseka na njaa, watoto wamegonjeka kwa sharko, maisha ni magumu. Je, mjiulize kwa nyakati kama na hii, binadamu kuishi hata bila chumvi muda wa miaka 10, huyo mwanadamu anaishi aje? Tunaomba utetezi, tunaomba haki yetu. Panga zimekata watu kila aina, tunauliwa kama minyama, watu wanauliwa mpaka wanakuliwa kama chakula. Je, sisi ni minyama? Sisi ni mifugo ama sisi ni binadamu? Wapi ambapo mliona mwanadamu akiuliwa alafu anachomwa anakuliwa? Mwanadamu anakatwakatwa, nyama zake zinakuliwa na majirani zetu. Hiyo siyo haki.
Labda wito wako na serikali ya Kenya labda iingilie vipi?
Tunaomba serikali yetu ya Kenya ambayo imetuhifadhi kwa saa hii, naiita serikali yetu kwa sababu imetupea hifadhi. Tunaomba Wakenya kwa moyo mzuri na moyo mkunjufu, mumetupokea, tunawashukuru sana. Kwa hiyo tunaomba hata serikali ya Kenya iinuke kututetea, iinuke kutusaidia. Hivyo hivyo mumetupea hifadhi, tunatembea tukiwa na amani, tunalala, tunakula Kenya. Mubarikiwe sana Kenya. Kenya ibarikiwe, ila tunaomba ombi moja kwa serikali ya Kenya. Kenya ipate kututetea. Simameni kwa kututetea. Wazazi wetu wanauliwa, wale walibaki hawana haki ya kupita. Tunaomba rais wetu William Samoei Ruto ututetee, utusimamie, utuongoze. Najua neema ya Mungu itakuwa upande wako. Serikali ya Kenya tunawaomba mtusaidie. Tunaomba nchi zote zipate kutusaidia. Tunaomba utetezi, tunaomba serikali zote zitutetee. Asanteni sana.
Hususan kwa watu wa Banyamulenge.
Tunataka sana kwa hususan kabila letu la Wanyamulenge ndio wanauawa, sababu Kongo tuko mataifa mengi karibu 450, lakini kabila letu ndio linabaguliwa, linauawa kila siku.
Umesema vita imekuwepo kwa muda mrefu na ni Banyamulenge pekee.
Wanyamulenge pekee.
Wanyamulenge
Kabla mkutano nani mkataba iwekwe saini, Wanyamulenge wanauliwa na wanauliwa na drones kila siku, kila asubuhi, kila jioni, na wamesaini. Lakini Tshisekedi anapanda juu kwa mlima kwenye hakuna media, anafunga blocks. Watoto hawakuli, watoto wanauliwa na magonjwa, hakuna education, hata na shule za watoto anapiga mnani drones zinaangukia huko.
Hizi drones zinarushwa, je, wanalenga waasi, wanalenga wapiganaji ama wanalenga kina nani hawa?
Hao ni raia, hao ni serikali ya Tshisekedi na Burundi
wanapiga raia, raia, raia. Hiyo ni serikali ya Kongo na Burundi,
Nasikia
na Imbonerakure, hao ndio wanauliwa Wanyamulenge juu ya sura yao, ubaguzi.
wao ndio wanaua. Tunaomba Umoja wa Mataifa, tunaomba serikali ya Kenya isaidie, itusaidie, itusikize na Umoja wa Mataifa wajaribu kusaidia watoto wa Wanyamulenge, wazee, wakina mama wazee wanauawa, hata mifugo.
Tunaomba serikali ya Kenya tusaidie.
Imagine serikali ya Burundi, serikali ya Kongo wanapiga mifugo drones, mabombs huko nyumbani Mulenge. Tunajiuliza kwa nini Umoja wa Mataifa unaweza ikanyamaza? Sisi Wanyamulenge si binadamu? Hiyo ndio kitu tunajiuliza. Tumekuja kwa siku ya leo ili tuambie Umoja wa Mataifa tuko hapa Kenya. Kenya ni nchi ambayo iko kwenye hii area yetu ya East African Community.
Inaweza ikatusaidia. Kongo yetu pia iko kwa hiyo shirika la East African Community. Ndio maana tuko hapa tunalilia serikali ya Kenya pamoja na Umoja wa Mataifa watusikize, wajaribu kusaidia hao wamama, hao wazee wanauawa bila hatia. Hiyo ndio maana tuko hapa, tumekuja kutangaza, tumekuja kusema Umoja wa Mataifa, mashirika yote ya dunia yamenyamaza, hiyo mauaji inaendelea. Hiyo ni genocide inafanyika huko.
Bila shaka ni kilio cha haki kwa hawa wahusika wakuu, kwa maana kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwa maana ya jamii ya Banyamulenge, wapo katika mji mkuu wa Kenya, Nairobi, wakitoa sauti zao kwa Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi pamoja na Rais wa Burundi kwa maana Evariste Ndayishimiye, kwamba wanataka amani katika taifa lao na wana haki ya kuishi katika ardhi ya nyumbani. Ndio sababu wapo hapa. Hebu waone na ujumbe tosha.
Tunaomba amani, tunaomba amani, tunaomba amani kwa Wakongo wetu wamekufa sana, wameendelea kukufa.
Ndugu, naona unatembea.
Tunaomba, we need justice. Drones, stop it, drones. Tshisekedi Ndayishimiye, stop it, s'il vous plaît, stop it, stop it, drones. We need justice.
Haki kwamba mabomu yanayotupwa lazima yakomeshwe.
Watu wanakufa mchana na usiku, drones zinapiga, zinaua wamama, zinaua watu wakubwa, watoto. Hatuna amani, tunaomba amani please.
Amani bila shaka ndio mtazamo wao. Tupo katika jiji kuu la Nairobi, barabara ya University kwa maana University Way, ambapo kwa sasa wanatembea wakitoa sauti zao, kilio cha haki kwamba vita vimekwepo kwa takriban miongo miwili, miaka 21, watoto, wanawake, watu wazima wakipoteza maisha kutokana na vita ambavyo vinasemekana kuwa vinafanikishwa na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa maana serikali ya Kinshasa, na zaidi ya yote pia vile vile kwa ushirikiano na serikali ya taifa la Burundi kwa maana chini yake Rais Evariste Ndayishimiye. Kwa hiyo ni kilio, ni mitazamo yao, na yote tisa kumi ni kwamba kila mmoja na haki ya kuishi chini ya jua na kila mmoja na haki ya kuishi katika eneo lake, na lazima kwa vyote vile tufanye kazi kwa pamoja. Ndio sauti zao ambao kwa hakika tunasikiliza katika barabara hizi za jiji kuu la Nairobi. Wanasema Kenya imewapa nafasi ya kuandamana. Wanaomba hata hivyo Uganda, Tanzania, Rwanda pamoja na mataifa mengine kuruhusu Wanyamulenge na wapambanaji wengine nje ya taifa lao kufanya maandamano, sauti isikike. Lakini zaidi ya yote, pongezi kwa Kenya kwa kuwapa uhuru wa kufanya maandamano ili angalau sauti zao zisikike. Niite Bonga Boli, Michael Were Muhusia katika barabara kuu za jiji kuu la Nairobi, Kenya.